On Trending hii hapa tena kupitia SamMisago TV. Asante sana kwa Fred Vunja Bei kutokea Vunja Bei Store kwa ajili ya kuifanikisha hii hapa pia On Trending. Asante sana pia DSTV kwa kuwa watumiaji wa DSTV sasa hivi wanatia kitu then wanapata vitu. Asante sana pia nyingi kwa Mbet ambao wao ni nyumba ya mabingwa, unaweza kubashiri sasa hivi fresh sana na ukashinda pesa nyingi, ndio ambao wanawezesha On Trending kuweza kukufikia pale popote ulipo. Cha kufanya wewe ni kimoja tu, kusubscribe then unatana notification YouTube channel ya SamMisago ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwekea. Kinacho trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuvunjika kwa mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na baby mama wake Mama Naseeb Junior. Hapa namzungumzia Tanasha kutokea Plus 254. Bana, hizi ni story ambazo weekend hii zimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, huku ikiwa Diamond Platnumz yuko Marekani kwa ajili ya tour ya show zake, ambapo ataendelea, atakuwa na mwendelezo pia, kwani ukiachilia mbali kuwa na tour Marekani, pia ana Europe tour ambayo itaanza March 6. So unaweza kuona kwamba ana safari ndefu sana ya kuendelea kutangaza mziki wetu vizuri, lakini huku kibongobongo na kwenye mitandao ya kijamii kuna story kubwa sana kuhusiana na kuvunjika kwa mahusiano yake yeye na Tanasha. Sasa hivi kinacho trend ni zile kauli tata za Diamond Platnumz mara baada ya kuvunjika kwa mahusiano yake. Kuna kauli mbili tata kutoka kwenye interview tofauti tofauti ambazo zina trend sasa hivi mara baada ya kuwa na stories nyingi pia kwamba Diamond Platnumz na Tanasha wameachana. Nimekusogezea hizo kauli mbili tata za Diamond Platnumz kwenye kipindi hiki cha mahusiano yake kuharibika, na ilikuwa ni kipindi ambapo kauli moja imetoka kipindi ambapo Diamond Platnumz na Zari hawako sawa, na kauli nyingine pia imetoka kipindi ambapo penzi la Diamond Platnumz na Tanasha ndio la moto sana. Hii ilikuwa ni interview na Lil Ommy kutoka kwenye The Playlist, ambapo ilikuwa ni kipindi ambapo Diamond Platnumz kidogo penzi na Zari haliko sawa, na hapa alikuwa ametoka kwenye uzinduzi wa A Boy from Tandale kule Nairobi, Kenya. Kauli hii hapa ya Diamond Platnumz inasema, nikibwaga mwanamke nikiwa na mtu mwingine sijifichi, naweka wazi, hakuna mtu wa kunifunga wala kunipeleka jela. Mahusiano yangu sina haja ya kujificha. So hii ni moja kati ya kauli za kishujaa za Diamond Platnumz ambazo sasa hivi zinaongelewa sana huko kwenye mitandao ya kijamii, na hii inakuja mara baada ya watu tofauti tofauti, watu mashuhuri tofauti tofauti. Tumeona Danzo amekusanywa hapo kwenye Daily Dose. Mange Kimambi ametolea pia ufafanuzi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. So kauli kama hii pia inatafsiriwa kwamba Diamond Platnumz anawatumia wanawake vibaya, kwani amekuwa ni mtu ambaye anakuwa kwenye mahusiano lakini anaendelea pia kuwapiga matukio dada zetu wengine huko pembeni pembeni. So Diamond akibwagana na mwanamke hanaga time ya kuficha mahusiano yake. Hii ni moja kati ya kauli ambazo zinasambaa sasa hivi. So watu wanasema kwamba huenda pia Diamond Platnumz akamweka wazi mtu mwingine ambaye yuko naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hii inakuja mara baada pia ya kuwa na stories nyingi kwamba huenda Diamond akawa amepita na Malaika, yule dada ambaye ametokea kwenye video ya Jeje, kwa sababu binti huyu hapa ni dada kutokea Marekani, na stories pia kwenye mitandao ya kijamii zinasema kwamba huenda wakawa wamekutana kwenye hii tour ambayo Diamond ameifanya. So hii inazidi kuchochea pia zile stories za Diamond na Tanasha kuachana kuwa za moto sana kwenye mitandao ya kijamii. Kauli ya pili tata ya Diamond Platnumz mara baada ya kuvunjika kwa mahusiano yake inasambaa sana ni kauli ambayo ilitokea kwenye Block 89 kipindi ambapo wanafanya interview na Jonijo, Alia, Calypso na Mtu Imara, na hapa penzi na Tanasha lilikuwa limepamba moto sana sana sana, na Diamond Platnumz alinukuliwa akisema, mimi sijawahi kuachwa na mwanamke, ila ninapokuwa kwenye mahusiano mwanamke akiniitilafia na mchapa matukio mpaka anaondoka mwenyewe. So Diamond Platnumz amekuwa pia ni mtu wa kuwachapa matukio wanawake mpaka wewe mwenyewe unajishtukia, inakuwaje hivi, ni mimi huyu ninayefanyiwa haya yote? Ngoja mimi niondoke zangu. So kwa kauli hii hapa pia inaonekana Diamond Platnumz ndio ambaye amekuwa mara zote akiwaacha, kwa sababu anasema yeye hajawahi kuachwa na mwanamke akinihitilafia means yeye hajawahi kukosea kwenye mahusiano. Unaweza kuona ni kauli fulani hivi kandamizi sana na zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa mfuatiliaji mzuri wa Diamond Platnumz na matukio yake yote, una nini cha kuongea mara baada ya hizi kauli mbili kuanza kusambaa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na zimetokea kwenye interview ambazo alisha kuzifanya Diamond Platnumz akiyazungumzia mahusiano yake? Una lolote niachie kwenye comment hapo, nimekusanua hapa kwenye On Trending ya SamMisago TV. Asante sana kwa Vunja Bei kwa nguvu ya kutosha. Vunja Bei bana, hawa ni wauzaji wa nguo za aina zote, za kike, za kiume, wa kaka, wa dada, watu wa jinsia zote na rika zote pia. Fika sasa hivi kwenye maduka yao Vunja Bei Kinondoni Studio, kuna duka pale Vunja Bei pia, Sinza madukani kwa ajili ya kujipatia pamba kali sana, jeans kali, t-shirt kali, raba pia kwa bei nafuu kabisa, affordable. Kila Mtanzania anaweza kuiweza bei ya Vunja Bei. So fika pale kuweza kujipatia muonekano wako full juu mpaka chini. Wadada, wakaka, kina baba, kina mama, watoto pia fresh sana. DStv, tia kitu upate vitu. Usikuwa na kingamuzi cha DStv sasa hivi unaweza kuweka kifurushi na kuongezewa kifurushi cha juu zaidi. Fanya hivyo sasa hivi, jisogeze DStv bana. Unajiunga na kifurushi chako cha shilingi 19,000 unapelekwa mpaka kwenye kifurushi cha shilingi 29,000. Na hii ni kutokea DStv pekee, ndio maana nakwambia tia kitu upate vitu. MBet wao ni nyumba mabingwa, fanya kubashiri bana na MBet peke yake. Wacheki sasa hivi kwenye website yao ni www.m-bet.co.tz.